Alikiba ni kama ameamua kuwapa dose mashabiki zake wa King Kiba na Kings Music kwa kuwapatia ngoma back to back. Unafahamu wimbo wake wa Ndombolo hauna muda mrefu tangu utoke, na ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Kwanza ukiongoza nafasi ya kwanza kupitia mtandao wa TikTok kwa maana ya trending, umetrend mpaka nambari 1, au sio? Lakini kama haitoshi, YouTube pia ni wimbo ambao una trend na upo kwenye top 5 kwa upande wa hapa Tanzania. Mtandaoni pia unaelewa namna ambavyo watu wameupokea kwa mikono miwili ama mashabiki zake. Sasa wakati ambapo bado hawajapoa mashabiki hawa wa Alikiba, King Kiba leo ameleta ngoma nyingine mpya, na hii ni audio ambayo imetoka akiwa amemshirikisha RudeBoy, memba wa zamani wa kundi la P-SQUARE kutokea nchini Nigeria. Ngoma inaitwa Salute, au sio? Ni unyama ama ufundi ambao umeonyeshwa humu ndani kutoka kwa wafalme wawili. Hapa namzungumzia Alikiba, lakini pia RudeBoy ambaye ameshirikishwa kutoka Nigeria. Hakuna asiyefahamu uwezo wa RudeBoy. Amekuwa akiendelea kufanya ngoma zake hata kipindi kile, I mean, baada tu ya kuondoka ama kuachana na kundi la P-SQUARE, umeona namna ambavyo ameweza kutengeneza hits back to back. Kwa hiyo wamekutana sasa hivi na Alikiba, kwa hiyo humu ndani wamejaribu sana kuonyeshana ufundi, kuimba kuhusu mapenzi. I salute ama salute, wamezungumza kuhusu mapenzi. Alikiba akionekana kumsifia mrembo ambaye yuko naye kwenye mahusiano, na ndio maana anasema kwamba anamsalute kwa mahaba mazito ambayo anapata.
Umezungumza mafundi wawili kukaa kwenye ngoma moja. Kiukweli mimi binafsi nimefurahi kuona hii kolabo. Ni moja kati ya kolabo kubwa sana kwa sababu ukiangalia Alikiba uwezo wake ni msanii mkubwa, lakini pia ukimzungumzia RudeBoy mzee ni balaa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kiukweli nafikiri ile kiu ya mashabiki kwa muda mrefu, unajua Alikiba alikuwa kuna wakati anaachia ngoma afu anakaa hata mwaka hivi, unaona mashabiki wanalia sana, mbona kimya nini, lakini muda huu Alikiba ameamua kuja kuwafuta machozi mashabiki zake, wamelia sana.
Yeah.
Kama Mange pia alikuwa anasema kwamba kuna wakati nyumbani kumepoa, anaamua na ama.
Kumepoa. Yeah.
Kwa hiyo Alikiba kaona nyumbani kwake apachangamshe pasipoe, lakini pia before yeah.
Kabla hujaendelea, nakumbuka kwenye post yake ile aliyokuwa anaandika kuhusu Ndombolo kutrend TikTok namba 1, alisema kwamba hatupoi tena, au sio?
Umeona?
Kwa hiyo nadhani hii ni kama utekelezaji wa ahadi ambayo aliyoahidi mashabiki zake.
Yeah. Yeah, lakini pia aliposti before kuachia hii ngoma muda mchache kwamba aliweka ahadi kwa mashabiki zake. Umeona ni back to back, anaachia ngoma back to back, lakini pia before kutoa album lazima kuwe na ngoma fulani hivi ambazo mashabiki zake watafanyeje, wataenjoy nazo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, ameona atimize ahadi kwa mashabiki zake kwamba alishatoa ahadi kwamba lazima niwape kazi kabla ya album kutoka. Ndio hivi ameachia kazi kubwa sana. Naona magwanda ya kijeshi ndani humo.
Yeah, cover ya wimbo huu wamevaa nguo za kijeshi.
Nilivyoona hii cover nikasema hii ngoma ni ya mapenzi au itakuwa kama vile ama zangu ama zao, kiama changu kiama chao.
Mapangasha, au sio?
Nikasema hii ngoma itakuwa na husu nini humu ndani, lakini nilifurahi na nikasema ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zitakuwa zina ufundi mwingi sana humo ndani, lazima wataimba sana, na ndio kweli wameonyesha humo ndani.
Yeah. Nafikiri hiki ndio kitu ambacho mashabiki wa Alikiba walikuwa wanakimiss ama walikuwa wanatamani kukiona kutoka kwake, kwa sababu Alikiba hakuwa na utaratibu wa kutoa wimbo kila baada ya pengine ya mwezi ama miezi miwili.
Yeah. Hakuna kabisa.
Gap yake ilikuwa ni ndefu, mwaka ama miezi kadhaa. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho amekifanya kufuatanisha hizi ngoma baada ya Ndombolo, tayari ametoa Salute.
Yeah.
Nadhani ni kitu ambacho mashabiki zake watafurahi sana. Na nilikuwa naangalia tu, imagine ngoma imewekwa ina dakika 12 tayari watu zaidi ya 11,000 walikuwa washaisikiliza kupitia mtandao wa YouTube.
Hebu check sasa hivi.
Na ngoja niangalie hapa sasa hivi tuone pengine imefika wapi, kwa sababu kama nilivyokueleza ni ngoma ambayo inaonekana mashabiki pia wamefurahi sana kwa Alikiba kuitoa.
Hebu check sasa hivi.
Tayari na views 20,000 ndani ya dakika 19.
Mzee.
Unaona, na comments zaidi ya 1000. So hii inaleta picha kwamba mashabiki zake walikuwa na miss kuona Alikiba anawapa hizi burudani back to back, kwa sababu muziki umebadilika sasa hivi. Angalia wasanii ambavyo wanakimbizana sasa hivi, kumekuwa kuna mangoma mengi kwa wiki.
Yeah. Yeah.
Kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava utakuta tunapokea ngoma nyingi sana za wasanii mbalimbali. Watu wanatoa ngoma mpya, wengine EP na mambo kama hayo.
Nanoga.
Kwa hiyo mashabiki wa Ali pengine walikuwa wanajiona wanyonge kwa sababu Alikiba labda alikuwa hawatendei haki kuwapatia hilo gap la muda mrefu sana, anafanya wana miss na nini. Sasa hivi Alikiba is back, na kama alivyosema hapoi tena, na sasa hivi anaelekea kutoa album pia katikati ya mwaka huu.
So nadhani kama ulivyosema ni utangulizi wa tracks za mwanzo kabisa ambazo pengine zitakuwepo pia kwenye album. Bado ngoma zingine ama na album yenyewe hatujafahamu itakuwa na ngoma ngapi na ni ngoma zipi ambazo tutazipata humo ndani. Lakini so far so good. Amekuja na Salute, bonge moja ya track. Utakumbuka kipindi kile alivyoenda Nigeria, alionekana kuna picha aliweka yuko na RudeBoy, au sio?
Yeah. Yeah.
So nadhani ndo hicho kipindi ambapo wametengeneza ngoma hii, na kama ni video basi watakuwa walishoot kipindi hicho pia.
Na ukiangalia hii speed ambayo Alikiba nayo, bila shaka itakuwa jamaa na ngoma nyingi sana ndani. Kwa sababu ana album inakuja, ina ngoma zake ambazo pengine hatuzijui.
That's right.
Ni mpya kabisa. Lakini pia bado anaachia kazi nyingine. Kwa hiyo utaona kabisa ni msanii ambaye yupo na list ya ngoma nyingi sana ambazo mashabiki naamini kwa kipindi hiki wataenjoy nazo. Lakini pia kama unavyosema alivyosafiri kwenda Nigeria, ni wazi kuna collab nyingi pia amefanya, pengine sisi hatuzijui. Ndio maana anaamua kufanyaje kuziachia. Kwa hiyo naona kabisa hata albamu yake itakuwa ni moja kati ya albamu kubwa sana ambayo ina ngoma nyingi mpya na kali.
That's right.
Yeah.
Kitu ambacho nimpongeze Ali na rapa wa kazi, nafikiri kuna siku aliandika, alizungumza wimbo wa Ndombolo, alikuwa anausifia, akasema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wachache kutoka hapa Tanzania ambao wameweza kukubali kumaintain, kubaki kwenye mizizi ya mziki wetu, kwa maana ya kutengeneza pure bongo flavor.
Yeah. Yeah.
Ukisikia midundo yake anayopiga ni mziki wa hapa nyumbani, hautakuwa na mashaka labda hii ni ladha sijui ya Nigeria ama South Africa ama wapi.
Pure bongo flavor.
Alikiba amekuwa akisimamia msimamo wake kufanya pure bongo flavor. Ndio hicho kitu ambacho pengine wasanii wengi sana wamekuwa wakinawashinda. Ni wachache sana kutoka Tanzania ambao unakuta wameendelea kushikilia hiyo. Wengine wanabadilika, kuna siku watafanya mapiano, siku zingine watafanya flavor ya muziki wa nchi fulani na mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo Ali ni msanii ambaye kwa kweli kwa miaka yote tangu tumemfahamu ameweza kumaintain kwa asilimia nyingi sana kuwapa mashabiki zake muziki huu huu wa hapa nyumbani Tanzania. Amemshirikisha RudeBoy kutoka Nigeria. RudeBoy ameimbishwa kibongo flavor. Ukimsikia RudeBoy humu ndani, of course kuna mistari ameimba kwa Kiswahili, lakini ameingia katika muziki, yes, muziki wa hapa.
Kapiga Kiswahili ndani humo. Katufuata.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli ni kizuri sana, kwa sababu ndo kelele ambazo tumekuwa tukipiga siku zote hapa kuhakikisha kwamba tunasimamia muziki wetu unaenda kama ulivyo, pure bongo flavor. Tusimamie tarabu, singeli na miziki mingine yote ambayo inapatikana hapa Tanzania ikapata nafasi pia ya kutambulika duniani. So kwa wasanii kama Alikiba ambao wana nafasi kubwa, ni msanii mkubwa, ana mashabiki wengi sio tu Tanzania, Afrika na dunia pia. Kufanya vitu kama hivi ama kuendelea ku maintain hii, anaendelea kusimamia ama kuilinda identity ya muziki wa Bongo Flava na ukubwa wake.
Na anaonyesha ufalme wake.
Yeah. Yes.
Yeah, kwa na mimi natamani kuona Chupa video yake, na kwa sababu cover inakuhamasisha uitamani video kuitazama.
Of course, video itakuwa ni kali sana.
Kwa hiyo ningeomba Alikiba na uongozi wake pengine wasichelewe sana kuachia video.
Watoe video as soon as possible.
Yaani ikiwezekana hata usiku leo waachie, hata kesho mapema watu waishi nayo, kwa sababu ngoma inamshawishi shabiki kuwa na hamu ya kuitazama video.
Yeah. Sawa, kama hujaisikiliza ngoma hii ipo tayari kwenye YouTube channel ya kwake Alikiba. So chukua time yako kwenda kusikiliza uone hicho ambacho wamekifanya na RudeBoy, member wa zamani wa kundi la P-SQUARE kutoka huko nchini Nigeria. Salute ndo ngoma mpya ambayo imetoka kwa sasa kwenye industry ya Bongo Flava ikitoka kwa Alikiba. Ngoma ngapi zingine zitatoka mpya? Stay tuned kwa sababu kama nilivyokueleza wasanii sasa hivi wamekuwa wanatoa hizi ngoma mfululizo back to back. Wengi wamekuwa wanatoa magoma mapya, EP. By the way, big shout out kwa Izo Business, naye amekuja na EP yake na nadhani haijawekwa mtandaoni bado. Ikiwekwa nadhani tutapata time pia kuisikiliza. Kwa hiyo unaona namna ambavyo sasa hivi tumekuwa blessed na furahi sana. Mwaka huu 2021 umekuwa ni mwaka amazing sana kwa wasanii ambapo wamekuwa wakionyesha kukata kiu za mashabiki zao kwa kuwapa muziki back to back. Tuzungumze kuhusu muziki, tuburudike, tucheze muziki na tuimbe muziki. Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.